Sababisha mama mdogo. Na yote kwa sababu ya ile nyumba. Yeye ndo aliniagiza nije kuweka sumu kwenye chakula ili mfe.
Kwa hiyo chakula kina sumu?
Ndio, kina sumu. Tena niambia niweke ambayo itaua taratibu taratibu, lakini niliweka muda mfupi. Ananitishia sana kuhusu maisha yetu.
Vishi. Utatusamehe lakini kwa sababu dhamira sio kukuponza. Dhamira ni kwamba unajiponza wewe mwenyewe. Umekuwa ni binti mwenye roho mbaya kwa muda mrefu, na ndio maana nimekuwa na mashaka na vitu kibao. Unawezaje kuwa na roho ya namna hiyo? Unawezaje kuwa na roho ya ukatili kiasi hiko? Kabisa unajua kabisa huyu ni baba yako na mimi ni kaka yako. Unatishwa, unakubali. Kwa hiyo unashindwa kukubali kufa kwa ajili ya ndugu zako. Tufe sisi wewe ubaki. Vishi, toka lini mtu mbaya anaweza akamuua mtu anayekutetea alafu akakuacha wewe uishi baada ya yule mtu kufa? Unashindwa kuwa na akili ya kujiongeza. Yaani kwamba ukiamini sisi tukifa kwamba wewe utakuwa salama kwa huyo mtu mbaya. Angekuwa anaweza kutua kwa nini asituue? Maana yake kashindwa. Unashindwa kuja kutuambia sisi. Ina maana wewe mwenyewe asili yako ni roho mbaya. Umemfuata nini roho mbaya? Kwa sababu kama ungelikuwa hauna roho mbaya usingekubali. Usingekubali hata kwa sekunde.
Naomba mnisamehe, samahani.
Vishi, roho hiyo umeitoa wapi? Mimi baba yako hana roho ya kishenzi kama hiyo. Sina roho ya kipumbavu kama hiyo. Umetoa wapi roho hii? Kaka yako huyu hapa huyu hana roho mbaya kama hiyo. Eh? Bugwa.
Sawa, mimi nimekubali, acha nife mimi. Lakini sikufanya makusudi.
Yaani wewe hata kama unasema hujafanya makusudi, wewe unaofanya hapo ni ushubwada. Ushubwada kwa sababu gani? Wewe ukustahili kuwa mkimya kwa matatizo ya huyo mama mdogo. Unajua mara ya kwanza wewe ulikuwa umeondoka kabisa. Mimi ndio nikapambana ukakaa sawa. Hujajiuliza maswali. Unashindwa kuja kutuambia haya, unatuambia saizi ukiwa unakufa unapata faida gani? Haya unasema sumu. Baba sikia, tuache yote. Tumsaidie.
Ah.
Tumsaidie baba mbaya, acha afanye ubaya wake. Sisi tumsaidie, tutajua na maisha yake.
Mwache, mwache afe.
Kwa hiyo
Alikuwa anatuua sisi huyu. Wewe mwache afe.
Sawa, mimi nimekubali kufa.
Baba, huyu mwanao. Huyu mwanao sawa. Hebu tuache hivyo vitu. Tumsaidie. Mimi ngoja nitupe hizi sumu.
Vishi. Hebu tuanze na huduma ya kwanza haraka Bugwa.
Mimi natupa sasa hii sumu.
Sumu usitupe.
Nisitupe sumu, niache hapa hapa.
Sumu acha. Tuhangaike na huyu kwanza. Hiyo usitupe.
Sasa sikiliza, tunagawana. Huduma ya kwanza hapa ni nini? Maziwa. Sawa. Alafu cha pili hospitali. Haraka haraka. Mimi natupa hizo sumu, wewe nenda kwenye maziwa.
Usitupe mimi baadaye nitaosha osha hizi.
Unazungumza vitu gani bwana? Hebu acha.
Hebu. Nitaosha osha.
Osha osha kitu gani? Tulia.
Bugwa.
Na
Unawaza nini? Mbona una mawazo kiasi hiko?
Kila mwanadamu aliye hai lazima awaze. Kwa nini mimi nisiwaze? Kwani mimi ni mzigo?
Sawa, sikuzui kuwaza. Lakini nilidhani ningefika hapa ungenipokea kwa heshima. Lakini naona umesimama tu mpaka sasa hivi.
Kwa nini kupokea kwa heshima? Kwa sababu ipi sasa? Haya mwanangu, karibu. Au unataka nikukaribisheje? Nikubebe mgongoni nikupeleke ndani?
Yaani baada ya miaka 3 ndo tunaonana leo. Lakini bado jeuri vile vile.
Una maana gani kusema hivyo? Unajua usijichomoe akili eh? Tena usinivuruge kabisa. Usinichanganye akili zangu. Miaka 3 hizi dakika zilizopita hapa. Naona huko kwa kakako ulikoenda mmeshavutana masikio. Amekudanganya, si ndio? Umeamua kunigeuka. Na umeamua kuja kunichezeshea mimi akili. Miaka 3 ya wapi? Na kwa nini wewe miaka 3? Naona wewe sio mtu wa kawaida. Nataka uniambie wewe ni nani?
Oh, nishagundua. Maneno mengi kwa sababu hujanijua mimi ni nani. Kwa sababu nimekuja kwenye mwili mdhaifu kama huu. Ndio maana hujanifahamu mimi ni nani. Ila ungenijua, nadhani ungekuwa na heshima kidogo.
Na kwa nini useme umekuja kwenye mwili dhaifu? Unataka kuniambia mwanangu amekufa? Kwa sababu mtu akibeba mwili wa mtu, ina maana mtu husika amefariki.
Haya, niambie, wewe ni nani? Au wewe ni mzimu wa wapi? Nakuuliza nijibu. Kwani wewe ni mzimu?
Hapo natakiwa nikujibu au ushajijibu mwenyewe?
Pole. Pole mwaya. Utakaa sawa. Au vipi? Hiyo ni huduma ya kwanza.
Sawa.
Usijione kama muuaji. Wewe sio. Sawa. Ni hakuna mtu ambaye anamkataa ndugu yake kwa madhaifu yake. Sawa, wewe sio kila. Umeelewa? Kuwa huru basi.
Sawa.
Tumekusamehe.
Asante.
Vishi,
Amen.
kuwa na amani binti yangu. Mimi hapa ni baba yako na mimi nimekusamehe kutoka moyoni. Sawa?
Asante baba.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Hivyo baba anatakiwa kuwa kwa binti yake. Sio yale maneno makali makali.
Haina shida. Hilo limeisha. Kwa hiyo kuwa na amani
Na tu fikiria kukupeleka hospitali. Na hospitali tu kumuona daktari hela. Kupima hela. Kuchekiwa utumbo wote hela. Matibabu hela. Mimi na baba hatuna kitu. Maisha yetu pangu pakavu, tia mchuzi kidogo wenye ndimu nyingi, chakula kiende.
sana.
Kwa hiyo yani inatugharimu kidogo, lakini tutavimba. Sijui tunapata hela wapi, ila tutafanya tutavimba. Okay? Kwa hiyo calm down, utulie hapo usitoke. Yani relax hapa, pumzika na nini kipindi tunakuhangaika masuala ya kwenda hospitali.
Inabidi tukapambane katika hilo.
Sawa.
Lakini ule kuku wapi ulienda kutupa, yani kuhifadhi sijui. Ile kuku naongelea.
Yaani kwamba ukiwa una point ipi labda?
Kwa nataka kwenda kuiangalia.
Uangalie kuku mwenye sumu. Ukaangalie kuku, kwani nimeoneshwa mzee?
Yaani maneno asiwe mengi, wewe nielekeze tu labda wapi ambako
Nimedumkiza chooni.
chooni. Kwa nini tulikubalianaje?
Tulikubalianaje kwani?
Ukatupe sehemu ambayo ni ya wazi ili
Mzee, acha mambo yako bwana. Kwa hiyo unataka viumbe wengine waje kuzulika?
kama umetumbikiza chooni umekosea mzee.
Basi tuachane na mada ya kuku, isha isha. Hauna akiba, ati akiba afu mgonjwa wewe. Utakula kuku huyu akipona. Sawa?
Baba, na wasiwasi, nahisi Maureen atakuwa amekufa, lakini sina uhakika.
Unasema nini?
Nahisi Maureen atakuwa amekufa, lakini sina uhakika sana.
Kufa, kufa kufaje yani?
Vishi, hebu tuweke wazi kwanza.
Mori.
Ndiyo Maureen.
Mzee, wewe umelijuaje hili? Na imekuwa kuwaje mpaka afe Maureen? Au unahisi anaweza kuwa amekufa? Kuna nini yani ambacho unajua nyuma ya pazia? Oh, unajua wewe. Unajua wewe, na usitikise hivyo kinyongo, unajua wewe tumekupa maziwa usife.
Hapana
Unajua wewe unataka kutuua. Oya, sikiliza. Unajua kwa sasa hivi yani anaua kwa upanga na kufa kwa upanga. Sisi tumekusamehe, lakini sema ukweli, wewe ndio umehusika.
kaka, hapana, sio mimi. Mama mdogo, sio mimi.
Wawili, mtaniambia vizuri. Ngoja nikamsikize wewe anaita. Wewe, wewe, hii hamna wewe.
Mtu muungwana hawezi kumheshimu mtu mpaka amfahamu.
Heshima ni chaguo la mtu binafsi. Acha kupangia maisha ya watu.
Na inavyoonekana hiyo tabia umejifundisha mwenyewe. Wazazi wako hawajawahi kukufundisha.
Tunaelewa kama wazazi wana juhudi ya kuwafundisha watoto wao, ila watoto wana maamuzi ya kuchagua maisha yao wenyewe. Kwa hiyo usinipangie machaguzi niliyoyachagua.
Hasa unachoshangaa ni nini kukuelekeza maisha? Au unahofia nimekupiga na umri wako huo? Mimi nakushinda umri. Usiangalie mwili huu.
Inavyoonekana wewe ni muoga, na ndio maana umetumia mwili wa mtu.
Kama ingekuwa si muoga ungekuja na mwili wako. Hebu rudi kwenye hali yako ili nikujue wewe ni nani.
Hapana, mimi siogopi. Lakini mwili huu nimeutumia kwa sababu ya huzuni nilionayo. Umeona mwili huu? Huyu mwenye mwili huu anaenda kufa.
Anakufa? Anakufa vipi wakati yupo kwenye mpango wa kuishi?
Anaishije wakati wewe ndio umemwelekeza kufa? Sasa ngoja nikuelekeze jambo la muhimu. Huyo mtu akifa ndo atakuwa mtu wa mwisho kuuawa na wewe. Tumekupa nafasi nyingi sana za kuishi, ila wewe unajivunia uchawi. Unasahau kwamba kuna watu wanaweza kukunyang'anya uchawi na kukurudishia.
Kwani wewe ni mkufunzi wa uchawi na wachawi?
Sina jibu la kukupa. Siku ya kifo cha Vishi ndo siku ya kifo chako. Wewe umetaka kawaue watu, amechagua kufa yeye. Na hiyo siku ndo utaiona sura yangu, na ukiona sura yangu hutoamini.
Kaka unakimbia wewe.
Lazima nikimbie.
Umeshinda hadi mdogo kabisa hivi.
Lazima nikimbie, ni hatari.
Sasa yule kweli mama yule amekufa bwana.
Yaani unauliza amekufa wakati ndio muuaji?
Ah bwana. Wote tumefanya kosa.
Kosa? Mimi nimefanya kosa gani sasa?
Tumefanya kosa wote.
Mimi sijafanya kosa.
Wewe umemsindikiza muuaji sasa.
Sasa kumsindikiza muuaji ni kosa?
Wewe umemsindikiza muuaji na wewe umefanya kosa.
Nimemsindikiza muuaji kama mdogo wangu. Kosa gani nilolifanya hapo?
Hivi
Hata Mungu anapenda mtu kumsaidia nani mdogo wake, Mungu mwenyewe anapenda.
Hivi kaka, kwa mfano sasa, upo kwenye kundi la wavuta bangi pale, sawa? Upo kwenye kundi la wavuta bangi na wewe uvuti.
Ehe.
Sawa? Maaskari wakifika pale, wewe watakuacha salama kweli?
Watanikamata. Watanikamata eh.
Kwa sababu gani?
Watanikamata lakini watanihoji, wakinihoji naambia mimi sio mvuta bangi.
Wewe upo kwenye kundi.
Ndio kwenye kundi lakini mimi sio mvuta bangi.
Tayari na wewe mwenyewe unajumlishwa pale.
Wewe hakuna kitu kama hiko, wale maaskari wana akili.
Kaka sikia sasa. Unajua tulivyoenda kwa mganga kule, alisema kila mtu anayefanya kosa lazima afe. Wewe mwenyewe utakufa.
Mimi sifi nakufaje?
Utakufa.
Nakufaje wakati sijafanya kosa? Kosa gani nimefanya?
Utakufa kaka.
Sifi, sifi.
Afu wewe mpumbavu ni?
Nani mpumbavu?
Mpumbavu wewe.
Unanitukana?
Nakutukana.
Nitakupiga mimi wewe.
Nipige.
Wewe.
Nipige.
Nitakupasua umejua. Nitakupasua mimi.
Nipasue mimi hapa. Mimi hapa nipasue.
Nimeshakushtukia. Yaani una nani ili mimi nikupiga ili nionekane nimefanya kosa na mimi niingie kwenye mfumo wako ili na mimi nife wewe. Mimi sifi kizembe. Mimi sifi kizembe nakwambia. Yaani nikupiga hapa nikupasue nionekane hapa kwenye kijiji hiki mimi nimefanya kosa. Mimi sifi kizembe.
Umpige nani wewe?
Wewe mimi naweza kukupiga.
Nipige.
Siwezi sasa hivi.
Nipige mimi hapa.
Sitaki sasa, sitaki. Unataka nife kizembe? Sifi kizembe. Nishakushtukia. Nimekushtukia, nimeshtuka.
Umeshtuka eh?
Nakufa mwenyewe.
Ungenipiga afu uone.
Karibu.
Asante.
Mbona unagonga kwa fujo ndani? Tuna mgonjwa ana changamoto.
Poleni. Nikuja kuangalia kama mmekufa.
Ala. Yaani mimi ningeshangaa duniani kupata ex anakuombea vizuri. Kwa hiyo kama ungekuta tumekufa, ungepika wali, si ndio? Au ungechinja kuku?
Hapana. Nilikuwa kuja kuangalia, je, ulitumia akili au moyo? Ila naona ulitumia moyo wako na sio akili.
Nitumie moyo. Kwa ningetumia moyo ningekuwa naishi. Siku zote Google huwa hatumii moyo, anatumia akili. Kwa hiyo tuseme lakini shukrani.
Na hicho ndio nilichokifuata. Nipate hata asante.
Nimekupatia tayari. Usizoezoe kuja. Sawa? Kwa heri.
Sasa unaondokaje hivyo?
Yaani mtu nimekuokoa hujafa alafu bado unaniacha kama hivi. Nitaka uniage vizuri bwana.
Inside kuna mgonjwa, outside kuna mtu anasadikia kupata janga. Maureen. Kwa hiyo siwezi kuja kukusikiliza wewe au kutafuta namna ya kuongea na wewe ili hali unajua kabisa na vitu vingi vya kufanya. Alafu ningoja nikuelekeze ex. Mimi sitaki ukaribu na wewe. Sawa? Hebu usifanya mambo yakawa makubwa.
Kwani huyo Maureen alishawahi kusaidia nini cha maana mpaka wewe useme Maureen ana changamoto unaenda kushughulikia? Nini ambacho ameshawahi kukufanyia wewe Maureen?
Hivi unafikiri katika hii dunia lazima uwafanyie watu kitu wote ambao washafanya kitu kwa watu? Unataka kuniambia watu wote wanaotuchukia tusiwapende? Dunia itakuwa namna gani kama kila atakayekosea lazima tumwajibishe? Tutapata watu wema? Kwa sababu hata tunapotangaza mazuri na kukataza mabaya, ile inamaanisha kwamba ni kuwatoa watu wenye tabia fulani kuja kwenye tabia fulani. Watu wasitengwe. Ndio maana vitabu na manabii wakaja. Nikutolee mfano mzuri tu. Katika hili taifa kuna watu wengi wana tabia mbaya. Wazazi wamezaa watoto wengine ni wezi. Sawa? Kama tukisema kila mtu akikuta mwizi anapigwa basi tuue, tutaua watu wangapi? Na ndio maana tunatakiwa tukae na familia zetu tuzijenge ili kuwasaisha mapungufu yao. Kihistoria hata wewe yawezekana ushaiba finyango za nyama hapo zamani. Kwa sitaki kuniambia mimi mdogo wangu hata kama hakunijali ana tabia mbaya tumtelekeze, ataishi maisha gani? Kwa sitaki kusikia jambo lako, na sasa hivi sina mazingira mazuri ya kupiga story na wewe ex, sawa? Kwa hiyo nashukuru kwa ulichonifanyia, inatosha. Msaada wako nimeupokea. Ondoka zako.
Najua maji hayaachi baridi kwa sababu baridi ndio asili ya maji. Unajua kwamba nakupenda.
Wanawake, kuna kosa moja mnafanya. Wakati mnapata penzi jipya huwa mnasahau hata ili penzi lililochoka zamani lilikuwa jipya. Mbaya zaidi, mtu uliomzoea anakuwa bora kuliko wa zamani. Unaweka mashauzi kwenye maisha bila kujua kwamba hata ulipoingia ni kwenye mtego. Ni nani anaweza kupokea matapishi? Yaani kwamba baada ya kufeli ukarudi, hata kama ulikuwa na uhalisia, nani atakupokea? Swala na kupenda, hebu futa na tuishie hapa, alafu usirudie tena kuja hapa. Nishakwambia na mpenzi wangu Mwarabu. Penzi jipya sitaki kuliharibu. Hivi unamjua Mwarabu wewe?
Mchawi Zasha, Mzimu hatari hatari,